Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kipindi chote ambacho amekuwa akifanya kazi kwa ajili ya nchi yetu hii na kujituma, mbali na kwamba anauguliwa na mama yake mzazi kwa kipindi chote cha miaka 5, lakini amekuwa akiliangalia taifa lake. Tunakushukuru sana. Mimi binafsi pia naona kwamba wewe ni rais bora na baba bora sana kwa ajili ya taifa letu. Tunakuhitaji, tunakupenda. Kwa kusema ukweli, ameibadilisha Tanzania yetu, imekuwa ni nchi ya amani. I'm so proud of my president kwa sababu amekuwa akiangalia haki kwa kila mtu, kwa wanyonge, kiasi kwamba sasa hivi mtu yote akionewa akisema tu baba, anatusikiliza kwa ajili ya haki. Nashukuru sana na tunampenda sana. Napenda kumwambia rais wetu kwamba Mungu huwa anawatumia pia viongozi wa serikali kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wake. Nafurahi zaidi kuona kwamba nina rais ambaye anatuongoza katika haki na kwa imani ya Mwenyezi Mungu, na naamini vyote ambavyo amevifanya katika kipindi hiki cha corona na tumekuwa tofauti na watu wengi ni kitendo cha imani, ambapo Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na yeye ni mmoja ambaye Mungu amemtumia katika njia ya imani na kuliokoa taifa letu la Tanzania kutokana na majanga mengi mengi, na leo hii tuna amani, tuko hapa. Napenda sana kumshukuru kwa hili na Mungu aendelee kumuongoza.